Kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Global TV, tunakutana kwenye exclusive interview. Leo tuko naye Aboubakar Katwila Q Chillah. Amezungumza vitu vingi kuhusiana na mziki wake, ukimya wake kwenye mziki. Karibu na uenjoy mahojiano. Naitwa Eric Evarist.
They call me the Mad Queen from G Kama Da. Haya.
Tangu mdogo nilikuwa na ndoto niishi kitajiri kama John Kabogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, polepole na mimi atakwisha. Lord, I had to sing this song. Ooh. My life is a drama. I am a dreamer. I'm a dreamer. What about those nights I spend away? Na mwanga kibatari nikiandike zipe. Life is a drama. I am a dreamer. I'm a dreamer. Namshitakia Mola juu ya
Kwanza kabisa nilitaka kujua ukimya wake kwenye mziki umesababishwa na nini, ambapo Q Chillah alisema kwamba wadau ambao walikuwa wakishirikiana nao ndio ambao wamemfanya apotee kutokana na kutofautiana nao. Tumsikilize Q Chillah.
Naweza nikasema kwamba nilianguka kwa sababu wale watu ambao walikuwa wananishikilia na kuniweka pale, tulipishana kauli au hatukuwa katika mahusiano mazuri. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ni binadamu wananyongo na wao, kwa hiyo wakateka action ambayo iliniathiri kwa sababu athari zake magazeti na nyinyi wenyewe mmekuwa mashuhuda, mmeziona mpaka tukafika kwenye sehemu mbaya kabisa ya hatua ya mwisho ya maisha yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa katikati vimetokea. Mtu kama Ruge Mutahaba ni mtu ambaye sikuwa naye katika relation nzuri kwa takriban miaka 5 au 6, na ndio maana ukaniona nimefall. Lakini kama ningekuwa naye katika time nzuri, sidhani kama ningefall, kwa sababu I'm one of his favorite artists na hili analijua. Lakini tulifika sehemu mbaya ya vitisho, ya kutafutana, ya nini. Nikakaa na familia na watu wakaniambia, Q Chief, hatuwezi kupigana na jiwe, but we can sit down and negotiate peace kama watu wengine wanavyo negotiate peace. Kwa hiyo nadhani jana management yangu tangu mwezi uliopita tulikuwa na vikao vya mara kwa mara na Ruge na Kusaga, tumelimaliza jana, niko kwenye mzunguko wake. Ameahidi makubwa, lakini nimemwomba show kubwa tu moja ya ufunguzi ya kuprove kwamba naweza kufanya chochote kama watu wako nyuma yangu bila kuhofia nani yuko pale, kwa sababu mimi sio muoga wa maisha wala wa muziki, na niliyopitia yamenijenga ku overcome the pain that I went through. Kwa hiyo sikuwa kimya, nilianguka, ni anguko. Na in life people fall, they stand, they run again. Kwa hiyo mi ni yule mtu ambaye sijawahi kukata tamaa na maisha yangu, kwa sababu tangu mtoto niliamini kwamba one day I'll be a big star. So whatever overcame through me, nadhani ni sehemu ya maisha. Sijui Mungu ana makusudio gani na mimi, lakini nisimuinvolve sana, nadhani ni mimi mwenyewe ndio nina mapungufu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Tangu mdogo nilikuwa na ndoto niishi kitajiri kama John Kabogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, polepole na mimi atakwisha. My life is a drama, I am a dreamer, I'm a dream. What about those days I spend awake? Na mwanga kibatari nikiandika hizi verse, na mshitakia Mola juu ya mswala, silipizi kisasi, dhambi sitaki. Mimi nimeingia kwenye unga wakati naona mambo magumu. Every step I'm trying to make, kuna mtu anaongea vitu vyake, kila mtu anasema huyu yuko 1 2 3, as if ananijua sana. Nikajua hapa kuna hasada imepita. Na makundi nakutana nao na watu nini, bulls wanazokutia wanakubania nini nini, nikatoka out of focus, Nimejikuta pale, lakini sio kama nilikaa chini nikasema nileteni kigani nuse. That was never my intention. I was a smart kid. I was doing my things right. Nimekuwa na skendo nyingi. You never found me in any incidents au evidence you don't have. Ni vitu ambavyo mlikuwa mnasikia, lakini kwa sababu ni waandishi lazima muandike na ripoti ifike kwa washabiki na mfanye biashara. Lakini haya yote mimi nahesabu ni mapito kwenye maisha yangu, kwa sababu right now I got new management. Na bosi wangu nilimuuliza kitu kimoja wakati ananisign, haya yote umeyasikia, nina uhakika umesikia kila kitu. What did you call me? Kwa sababu umesikia kila kitu kibaya kuhusu, why did you call me? Kila mtu anitaki, why did you call me? Kitu gani umekiona? Asema mimi naona kipaji kikubwa kwako na sioni zaidi ya, naona opportunities, naona ukijirekebisha, ukiwa na nidhamu, ukiprove kwa watu, mimi nakupa nafasi ya chochote unachotaka. Kwa hiyo hiki ndo kilichonipa msukumo na nguvu ya kutoka kwenye madawa, lakini nilitoka kabla yeye ameniita, na miaka 2 hatujaonana. Nikakubaliana na everything na kwamba haya sio maisha yangu, naomba nirudi kwa niaba ya watoto wangu. I got 3 lovely kids ambao wananiuliza maswali mengine mazito siwezi kuyajibu. Umeona eh? Kwa hiyo my kids, my kids, my kids, I love my kids. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa responsible, alafu kuna kipindi nikawa sio responsible, sio baba tena, nikawa msela. Alafu naona watoto dogo tu wanafanya mziki, wanalea familia zao na nini. So wale wenyewe walinitosha mimi kunipa msukumo wa kuona kwamba sijarudi kuwatumikia wananchi tu au sijarudi kwa niaba yangu. I done did everything. There's nothing new that they are doing I did not do. Na nimekuwa na subira, lakini watoto ndo kitu kipya kwangu kwamba sijakuwa na love nao. Kipindi chote tunazinguana nini kwenye masimu, maandishi, nikiwapigia wao nikimaliza roho yangu inakuwa poa kabisa na naandika vitu vikubwa. Kwa hiyo wao wamenisukuma mimi kufanya hili. Labda kuna watu wamenipigania kama Kusaga mke wake Ridhiwani Kikwete, lakini walinipigania kwa sababu wananiambia tunapenda mziki wako na ukimya wako unaathiri saikolojia zetu, kwa sababu tumezoea kusikia Q Chief. Sidhani kama wewe ni msanii mbaya, nadhani umepita njia mbaya tu. We're giving you another opportunity in life. And if you wish you can give me another opportunity too.
Mtanzania, Kitanzania, habarika. Global Publishers, magazeti bora, Jumatatu Championi, Ijumaa Wikenda, Uwazi Jumanne, Jumatano Risasi, Championi Alhamis ni Amani, Ijumaa Championi, Jumamosi Risasi, Championi haikosekani. Mtanzania wa Kitanzania, hakikisha unahabarika na Global Publishers, Global Publishers.
Global Publishers Limited, the house of favorite newspapers.
Kila mtu nilikuwa namuona mbaya, ndio maana nikafikia hatua mbaya, lakini nashukuru Mungu, Haruna ameokoa maisha yangu. Albert Mangwair ameongea sana na mimi sana kabla hajaondoka. Alikuwa anaongea na mimi, naweza nikamtumia Albert message fulani hivi akaniambia mbona kama unaniaga hivi. TID na Q Chief. Lakini brother na mapungufu yake kidogo, si unajua si binadamu. Nadhani itikadi na mila na malezi tunayokulia ni tofauti. Ana umimi, nitakuwa sio mkweli kama sitamsifia Diamond, kama sitamsifia, simuoni mtu mwingine. Simuoni mtu mwingine kwa sababu kwa nini naumia baby? Kila siku maneno maneno zenu, nilidhani nimepata mpenzi wa kweli, sindo nikapanga nimtambulishe nyumbani, macho yalinidanganya nikilala naota.